Na enzi wewe, heshima, heshima na enzi vyako sasa. Bwana, Bwana unastahili. Kanisa mwambie Bwana wastahili Yesu. Bwana, Bwana, wewe wastahili tu Bwana. Bwana wastahili, wastahili kila siku, wastahili asubuhi mapema, wastahili mchana.
Kitabu cha Hagai mlango wa kwanza mstari wa pili. Majeshi asema hivi ya kwamba watu hawa husema, huo sio wakati utupasao kuja, huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana Mungu. Baba, nakushukuru kwa sababu ya neno lako tukufu, tunapozidi kumega kula kwa ajili ya kunenepa kwa moyo na hata kukua. Naomba Bwana Roho wako wa ufunuo akapate kudumu kati yetu. Tuondolee makwekwe wanaozuia kusikia, kuelewa, kufahamu. Fanya kanisa lako kukua na kunawiri nyakati hizi mbaya, na ndipo Bwana ukajitwalie watu walio na sifa wanaofaa mbele zako. Kwake Bwana Yesu Kristo tumeomba na kuamini, na tuseme, tuseme, tuseme haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ni wakati Waisraeli walipokuwa wanatoka utumwani wakirudi katika nchi yao, na wakasimamishiwa viongozi, na mmojawapo manabii waliokuwa wakiwatabiria alikuwa ni Malaki na mwingine alikuwa ni Hagai. Amen. Makuhani alikuwa ni Joshua, wa pili alikuwa ni Ezra. Amen. Praise the Lord. Na kwa hivyo tangu asubuhi nilisema kwamba nilikuwa nikiomba usiku saa mida ya saa 8 8, na ndio Bwana akaniambia nyinyi mmenisahau. Sasa nikashindwa kuelewa Bwana anasema tumemsahau kwa namna gani? Akasema kwamba sisi tuna bidii ya kukumbuka mambo yetu, lakini Bwana Mungu tunamsahau. Na ndio akanipatia maandiko mengi tu ambayo mengine sijataja kabisa, labda tukiendelea nitazidi kuyazungumza. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nataka ujiulize swali hili kama tulivyozungumza asubuhi. Kwa nini kwako na kwangu na kwa yule mwingine hapa, kwa furaha na shangwe tunalipia watoto wetu karo ya pesa nyingi? Kwa nini kwa furaha na kwa shangwe tunalipa hata bili za hospitali? Kwa nini kwa furaha na kwa shangwe wale waliowahi kwenda kwa mganga kama mimi tulimpatia hata ng'ombe na mbuzi bila kunungunika? Kwa nini mlevi hanunguniki anaponunua sanduku zima ya pombe? Kwa nini tunapotaka kwenda safari, hata kama ni na ndege, hatuoni ni shida kulipa hiyo fedha yote ya ndege? Kwa nini tunaona kama kununua magari, kujenga manyumba mazuri, hatuoni ni shida ngumu sana, ila hali kwa uchungu na kwa ugumu sana tunakuja kumpimia, hatuwezi kumtolea hata robo ya vile vitu tunatumia yeye anayetupatia hivyo vitu vyote. Nataka ujiulize swali hili wewe mwenyewe. Amen. Si ni kweli eh? Si tunasomesha pesa mingi ama si ni kweli? Mfano saa hizi nimeitishwa huko mkaa 83,000 ndio napaswa kupeleka tarehe 13. Nipeleke rafiki yenu Justin 83,000 na sinunguniki tena, nasikia raha sana. Yaani nasikia kumshukuru Mungu kuitishwa pesa kama hizo, mtoto wangu asome. Muulize mwenzako uliitishwa ngapi ama utaitishwa ngapi? Muulize jirani tu, ni kwa raha. Kanisani watu teti, ni mastori tunapiga tu. Muulize jirani umeitishwa ngapi ama unasikia unalipiwa ngapi ama ulilipiwa ngapi? Muulize jirani.
Usijifanye mimi ndio kasuku wewe uongee, hata wewe ongea kidogo. Muulize unalipa ngapi shule? Unalipia hata kama ni kindergarten, unalipa ngapi? Amen. Mimi nimewaambia nimeitishwa 83 na hiyo tu ni 3 months zimeisha. Kalas, narudi tena mfukoni. Na nasikia raha mingi sana. Na kwa mfano ilikuwa ni mchango utafanywa mwezi wa pili, mwezi wa kwanza tarehe 13. Natakikana kulipa 83,000 kwa huo mchango wa kununua vyombo vya kanisa. Mnaona ningekuwa nasikiaje? Muulize jirani ungekuwa nasikiaje? Muulize jirani tu. Jamani, kanisa hili watu wao wanaongea, tuandikangi noise maker. Uliza, tikiza mwenzako mwambie wewe ungesikiaje? Yaani tarehe 13 ile karo inapelekwa na pasi, wewe utakuwa mgeni mheshimiwa, lazima uilipe. Utasikiaje? Tutafurahi? Tutaileta hiyo pesa? Kutakuwa kuwaje? Je, tumemsahau Mungu hatujamsahau? Jamani, nauliza kwa urafiki, sina shida. Nilifanya tu, nilitumwa, mimi ni mtumwa, msinikasirikie, kasirikieni mwenye kunituma. Haliniuliza nije niwaulize. Je, amena. Amena. Bwana asifiwe sana. Karo 83,000 by 13th January zio zimefika shuleni. Na waliniambia no negotiation. Hiyo nafasi inatakikana na zaidi ya watu 200. Kwa hiyo naomba by 11 niwe nishanunua kila kitu na ngojea tu gari ya kwenda huko Makueni. Peleke mtoto wangu kwa raha mstarehe. Because najua atapita hata atakuwa anaendesha rockets. Tikiza mwenzako mwambie unajua mtoto wa pasi anaenda kuendesha rockets. Kama wako yeye ataendesha tinga tinga, shauri zako, lakini wangu ni rocket driver. Na ndio naona namlipia nini? Ngapi? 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 Hakuuliza mwenzako wewe ungetoa ngapi? Amen. Mimi mnaona kweli, si mnaona hiyo wokovu wetu na maneno? Sijui kama mnaona ama ni mimi naona vibaya. Unajua saa nyingine watu huoni. Amen. Si mnaona Mungu hakunungunika bure? Si ni kweli? Wakati mtu ni mgonjwa. Amen. Sasa swali ndio ile nauliza. Inakuwaje kilicho kidogo ndio tunakipatia kipaumbele na kilicho kikubwa ndio tunakipuuza? Hamuoni kuna shida mahali watu wangu? Hamuoni maombi yetu itagonga mwamba siku moja? Je, Mungu ana wivu? Amen. Haleluya. Nakumbuka wakati tulipokuwa tujaokoka, kwetu kulikuwa ng'ombe wawili, nishawapa hiyo story. Mmoja alikuwa anaitwa Kimani na wa pili alikuwa anaitwa Michael, na ndio nikabatizwa nikaitwa kama huyo ng'ombe, lakini mimi si ng'ombe. Na wakati baba alipopigana na majirani akawa amerogwa kweli kweli, maana kwetu iko ndonga iko kakoa kamefinywa kazee, akaja hapa hapa Mombasa Ukunda. Alipokuja Ukunda akaambiwa alete pesa fulani, akawa hana. Alikuja akauza hizo ng'ombe zote mbili. Na nyakati za zamani kidogo alipata 25,000. Na akaridhika na kufurahi sana kwamba Mungu alimsaidia kuwa na ng'ombe za kuuza apelekee mganga. Akapelekea mganga, akaenda akazikwa siku 7. Na baada ya siku ya 7 akatolewa. Na alipotolewa akapewa ndawa akaleta nyumbani na tukaenda kuroga jirani. Lakini ajabu tulipomroga alianguka juu ya mti baba yangu. Baada ya kuuza ng'ombe wawili, tukirina asali akaanguka. Mimi nilisikia bu na ni usiku saa 5 nikiangalia hivi kitu niki hakina nguo. Kumbe ni babangu ameanguka kwa kuroga mzee. Na ameuza ng'ombe ngapi? Muulize jirani, uliuza kuku ngapi siku moja ukaleta huu Mungu natuambia ni wako. Muulize jirani, mbona muulizani jamani, mnachukiana hivyo na nyinyi mmeokoka? Muulize jirani, kuku wangapi? Wewe uliuza. Mwambie babake pastor aliuza ng'ombe wawili, Kimani na Michael. Wewe uliuza njogoo ngapi ukaleta huo Mungu wako? Niulizie tu jamani, unajua siwezi mfikia, ningekuwa hata nishakuchuna nikimwambia ongea ama nikutandike. Muulize. Umeongea ongea akakwambia aliuza ngapi? Kweli shetani na Mungu nani mkubwa? Kweli nani anapewa kipaumbele? Siki shetani. Kwa hivyo ukweli sisi ni wanani ukweli? Sasa ni vizuri kuhukumu vizuri haki. Haki ndio hiyo.
Yule mtu husaidiwa ndio mwenye mali. Ikiwa mimi nimemuoa Bena alafu ninamsaidianga Wakanyi zaidi ya Bena, bibi ni nani? Kusema ukweli, bibi ni nani? Si ni Wakanyi ndio anakula mali yangu? Huyu atakuwa ewedo tu. Ukweli mtupu. Si kweli jamani? Kana ni hata mudu. Yule anakula si ndio mwenye mali? Ama ni uongo? Muulize jirani mali yako inaendanga wapi haki? Tikisa mwenzako mwambie wewe sema kweli, wacha kukodoa doa macho hapo. Muulize, mbona mnanyamaziana jamani? Leo ni Sunday, hamwezi pigana. Kanisani watu wapigani. Usiogope, hawezi kukutukana, anaogopa Mungu. Muulize wewe mali yako nani anakula? Mimi klasi yangu iko noise maker throughout na hakuna monitor. Huwezi andikwa. In fact ukiongea ndio ninaona wewe ni mtu mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Nani ana source mali yetu? Ni Mungu, ni shetani? Ni nani? Ibilisi. Lakini sisi tunasema ni wa nani? Haki ya nani? Yeah. Lakini ukweli bila haki ya Mungu sisi ni wa Kemunya itakuwa wainga. Ugo ni hiyo ni pa wakai ndirauga ma ya Ngai ti ma ya mũikamba ma ya Ngai wa igũrũ ithuĩ tũrĩ au andũ au wanaendelea kuaria, naona jitara nichekelea bali inaliwa. Amen. Tukienda na kutengenezwa nywele, tukienda kutengeneza, hebu angalia wadada walio karibu nao, mwambie hey, umetengenezwa vizuri. Mwangalie jirani tu, mwambie umetengenezwa vizuri sana. Jamani, wacheni kuwa na wivu, mwambie msiwe na wivu, wenye wivu wataenda na weru ni wao mushukani na jukodeshao nisha mushukani. Rudi. Haleluya. Uonaje hiyo nywele? Ni kama pesa ngapi? Muulize jirani hii ni kama pesa ngapi kutengeza? Muulize jirani hii ni kama ngapi hivi? Kwa raha tu muulize hii ni kama how much hivi. Hii ile bei ya chini chini ya Muriuki ndio sema kwa mahesabu ya haraka haraka. Hesabu ya haraka si haraka. Mahesabu ya haraka ya reja reja hii nywele mama Muriuki ni kama ngapi yaki? Kai mtuke mulie. Mtuke mulie. Kai wira weru. Ele niliulizia huyu baba Chege. Anaendanga kwa Uni Bora. Kila siku weko. Deha kwa Uni ka Uni. Kai nduke mulie. How many marriage? No muulize leo ametoa sadaka ya ngapi? Sasa ukweli nani wa kuabudiwa, ni nywele ni Mungu? The Tuluthi. We talking the Tuluthi. What is the lies? Who ought to be worshipped? You see, tuweza kuishi tukijidanganya, si ndio? Na unaona tu mambo haiendi sawa sawa na unasema kwani nilirogwa na nani? Hebu chimba chimba uone kuna shida gani. Maana wanasema kikulacho kinguoni mwako. Sasa mara nyingi watufikiria ni laana ya baba, na kama si laana ya baba ya mama, na sisi maana wachungaji ni kama waganga, tumejua nyinyi ni wajinga. Tunawasema hapa nasikia kuna mtu ana laana ya mamake, kitovu hata kinawaka sasa. Ni mimi hapa, na ni uongo, ni nywele zinakufunga. Tikiza mwenzako mwambie ni nywele siwe, si mama. Tikiza mwenzako mwambie onekana. Sababu nyinyi ni wajinga tu. Haya, angusha shilingi 1000 hapa. Na ulikuwa umekataa kutoa. Uone vile uko mpumbavu. Umekataa kutolea Mungu, utolee pasta, anasema kitovu kinawaka. Kwani si hata mimi changu kinawaka na mimi sina. Kwanza yake hata inawaka pasta na atoi pesa. Lakini kwa sababu nyinyi saa nyingine ni ile kitu inaonekana na Kibaki, unaangusha tu pesa hapo. Si vibaya kutupa maana tunazipenda, ndio tulitoka Ukambani. Useme amena. Lakini kitu cha muhimu sana ni uwe na akili. That's what I measure seriously on you guys. Muwe na nini? Muwe na nini? Mtumie nini? Brains. Si kuninunulia maombi ati niwaombee. Hapana, maombi ni free. I don't need your money for that. But I need you to use your brains. Mtafute kwani shida iko wapi? Kwa nini business haiinuki? Kwa nini watoto hawapiti? Kila afanyie B. Akiwa ameng'ang'ana sana D plus ama D plain. What's wrong? Ni kitu gani kinamaliza watoto? Ni kitu gani kinafanya mke wangu asinitii? Ni kitu gani kinafanya mume wangu anakaa tu nywe nywe nywe? Ni kitu gani kinafanya nyumba yetu? Ni kitu gani kinafanya kanisa lisikue? Ni kitu gani kinafanya mimi nisiwe na afya? Ukitaka suluhisho zina kila mtu. Rafiki yako ana suluhisho pia. Muulize usikie kama hajui kile utafanya. Everybody has a solution. But the final solution is the scriptures. Praise the Lord. Every other person can give you an idea, but the truth, the answer comes from the word of God. Bwana Yesu asifiwe sana. And these things are very practical. Hakuna cha kudadisi ama kujaribu ku let's think these are practical things. Ikiwa mtu humpendi na yeye hakupendi. Hawapendwa, tusemeni amen. Ikiwa mimi nimeoa huyu Bena na hanipendi na najua kabisa hanipendi, hata nikicheka ninawadanganya tu, ninajua hanipendi na mimi simpendi. Kwa jina la chuki. Tikiza mwenzako, tikiza mwenzako mwambie kwa jina la chuki. Maana hiyo sio jina la Mungu. Kama nipendi, hata nijifanye vipi, sipendeki na mimi pia sipendani. Suluhu ni suluhu. Tuwe anengi kila mtu 2020. Nimebeba hii hizi wengi sana. Kwa hivyo kama hatumjali Mungu, hata tujiite majina gani, mimi ni wa Yehova Jire, mimi ni wa Yehova Rofo, mimi ni wa Yehova nini, wewe jiita hata Yehova Israeli, sina shida na wewe. Andika kitambaa na kiatu Yehova Israeli, lakini Mungu huwezi mdanganya. Anajua unatoa pesa mingi kwa nywele kuliko yeye. Usifikirie utamdanganya ati nitaomba wiki hii kwa machozi. Utalia mpaka ume na huko na kila kitu itatokezea. Alos. Alos. Yakobo akasema thibitisheni imani yenu kwa matendo, si kwa maneno. Kweli kama mnampenda mtu onyesheni kwa Amen. Yohana akasema kwamba iwapo ndugu yako amepungukiwa na riziki ya dunia hii na wewe unayo, usimpende kwa maneno, mpe chakula. And it is so practical that it does not leave even a small quote. It's so practical. Kanisa kama tutaitwa watu wazima, because I don't expect us to still to be children, maana tumewafundisha kukomaa. Mmetoka utotoni kitambo, saa hizi nyinyi watu wazima mnangojea Yesu kurudi. Si Bwana asifiwe sana. Tikiza mwenzako mwambie umetoa sadaka ngapi leo tu. Kwa raha, yani hakuna kesi. Mwangalie tu kwa urafiki, mwambie wewe umeangusha ngapi kwa mfano. Na asikudanganye. Umuulize sasa hiyo ni pesa ngapi? Hiyo naweza mpatia chief. Hiyo naweza mpa chief. Kwa hivyo chief ni mkubwa kuliko Mungu. These things are so simple. I mean, you don't need, hauhitaji nabii kutoka Israeli kwambia jamani, nasikia wewe vuta hewa lakini ukweli ni huu. Mwambie mwenzako vuta hewa lakini ukweli ni huu. Ulitoa sadaka kidogo nani? Yaani I mean, gospel is so simple, haihitaji marupurupu. Inajieleza. Ikiwa wewe ni mwenye dhambi, utavuna dhambi. It's so clear and plain. Haina hata ukitenda dhambi kidogo, toa sadaka ya mbuzi. No, no, no. Mbuzi tutakula, asante kwa ukarimu. Na utavuna ukarimu wa hiyo mbuzi, lakini dhambi bado ziko. Kazi yoshangu na mbuzi. Kazi yoshangu, watu wa Mungu nawaambieni ukweli. Mwingine anasema shida yako wewe ngao ni kuambia watu ukweli. Sasa nitawaambia nini mimi? Nitawaambia nini? Na ni wasomi wengi wana madigrii mengi kuniliko, nitawaambia nini? Hata kizungu yenyewe inanishinda. Lakini kuna kitu moja hamnishindi, ukweli, nitawaambia. Haleluya. Mwambie mwenzako ukweli utaambiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sio nyinyi wa kwanza kuwa katika hali kama hiyo. Tumesikia nabii Hagai akisema, hao watu wanasema nini? Huo sio wakati wa kuja. Muulize jirani kwa nini uendangi fellowship, home fellowship. Muulize. Atakwambia huo sio wakati mzuri, huwa ndio business imepamba. Muulize tu. Kwa nini uende HBC? Muulize tu jirani tafadhali. Uliza jirani HBC mbona uji? Atakwambia huo wakati ndio wa kuuza maziwa, maana ikilala itaharibika. Muulize jirani. Ndio mbona hamuongei huko jamani? Ama nyinyi si wa hii kanisa ni wa msikiti. Uliza jirani hapo, kwa nini hauendi ushirika wa nyumbani? Atakupa tu sababu. Huo wakati ndio mume wangu anafika kutoka kazini, si wakati mzuri. Wangeleta saa 6. Wangeleta saa fulani. Huo sio wakati mzuri sana.
Mimi wangeleta saa 2 asubuhi, sikosi HBC. Hata ikiletwa leo Jumapili kuna HBC baada ya ibada, bado watu watakimbia wajua. Hawaji. Akasema hiyo siku tumechoka sana, sio wakati wa kufaa HBC Sunday. Waweke siku nyingine. Haya, tunaweka Monday. Huu sio wakati mzuri. Sio wakati. Wapendwa, wacheni niwaambieni, hii mastori ni ya kweli, si ya uongo. Si ni kweli eh? Si ni ya kweli eh? Mimi niliambiwa nije niseme hivyo tu, ambie watu wangu wananipara mgongoni, wanirudie. Watu waanze kwenda ushirika. The message is so simple. Return where you left. Anzeni kwenda ushirika. It's simple as that. Si kuambiwa ati nje niwaambie mtakufa, hamfi hata ndururu. Mtabaki hivyo hivyo. Bila kwenda ushirika na hamkufangi. Lakini kama nyinyi ni wa Mungu kweli, nyinyi kama kweli ni mali ya Mungu kweli, nyinyi kama mnangojea kwenda mbingu ya Mungu kweli, nyinyi kama kweli ni jamii ya Yehova na si ya Ibilisi, endeni ushirika kuanzia leo. Washirika, nasema amina. Endeni wapi? Ushirika. Hata kama huwezi kila siku, lakini ng'ang'ana, angaa siku moja anatokezea anasema nimekuja, maana ninafaa kuwa katika ushirika. Show some commitment to the God you are telling us is your God. So that when we come with the devil, we are calling our devil, you can challenge us. But once we come with the devil, we call our devil, you have no God. So where are you? Hauna Mungu, mimi naja na shetani wangu, utanitisha kweli? Nitakubandika pepo. Hauna Mungu. Ukiwa hauna ngao na nina mishale, sikubandiki mshale mimi. Muulize jirani kama huna ngao, mshale utakugonga. Hata itaomba kwa jina la mshale gani? Kifikisha kama mkono iko hapo. Let's go back to the drawing boards. Tuonyeshe our commitment. Na tulisema it's not a matter of convenience. It is not a matter of a good time or worthy time. It is in and out of time. We have to show that we are God's people. Lazima tuonyeshe. Wakati ni kugumu, tunataka kujenga kanisa, onyesha commitment wakati huo. Wakati ni kugumu, tunataka kwenda kuhubiri, toka nje tukahubiri. Si watu wameenda hivi na wao wanaenda hivi. No way, no way. Hata mimi ningekuwa ndio huyo Mungu na kufuata kule uendako ni kuonyesha mtema kuni. Si ndio? Si ndio Mama Chege? Wakati wale wafanyikazi wako ambia tupeleke vitu kule, uone jamaa moja amekimbia hivi, utafuata gani? Huyu anakimbiza nyanya fulani huko, acha nifuate nyuma ndio leo nitambue. Mboge koyo. Amekimbia hivi wala kila ameenda wamebeba maboksi wakienda kule kwa nani? Anasikia mama ule mkamba mwembamba mafiatuka ameenda hivi. Kayaje kumuika boyo. Utaachana ile nyingine akimbiza. Sasa wewe niulizie jirani, wewe wakati unapofyatuka watu wakienda huku huwa unaenda wapi? Sio ni mwikamba tu. Huwa unaenda wapi? Sio mnakataka kwenda. Tunafika pale wanjani watu wachache. Hata kama ndio tunaanza church, watu wanasema, "Hi, this is a growing church. Where is it coming from?" Na kumbe ina zaidi ya watu 400. Lakini panafika watu 20 mzee. Ikiwa wengi kabisa hata tunaringa. 20 bob ndio wanafika. Watu 300 and something, mmoja amekimbia hivi na muona kibundani anatokezea huko na hawaendi direct wasionekane. Wanapita kwa njia hivi, wengine wanasimama chini ya choo na haendi chooni. Muulize jirani, hii ni mambo gani unafanya na nyinyi? Haleluya. Huu si wakati wa ushirika. Pastor anajua huu ni wakati wa kupikia watoto. Hatuwezi kwenda kuhubiri saa hizi. Ingefanywa hiyo Jumapili ingefupishwa ndio watu wapike, ndio kuna wakati wa kwenda kupika. Oi, hujui unaweza pika na waalisha wote. Anayepeana ni Mungu, si wewe. Amen. Wazaraukia wewe mume wako na bado umkuta anakusumbua. Umemraukia mimi sitaki akasirike, shetani si yuko. Si atamkasirisha na lingine. Utapika chai uweke nini chumvi. Makofi hayo. Ungekuja late Yesu angekusaidia. Hayo umekuja mapema lakini shetani akakuwekea chumvi. Makofi utapata upate. Si tungeenda kuhubiri angao pigwa makofi na Yesu. Sasa umepigwa na nani? Umepigwa pamoja na kutoroka. Hallelujah. Our security is not in our achievements, my dear ones. Our security is not what we get. It is in the Lord or we call our God. We should prove beyond every reasonable doubt that we have a God. Hallelujah.
Mayahudi walithibitisha kivyovyote vile hata kufa, alikuwa tayari kufa, wathibitishe kwamba wana Mungu. Kitabu cha Joshua 1 around 17 anasema nini? Na yeyote atakayekusikia atakataa kukusikia we Joshua, huyo tutamuua. Why? To show total allegiance to the leader and God they worship. Hallelujah. Ya kwamba ikiwa Joshua amesema wanaume wote warauke, ukikutwa kitandani haufiki mbele, unanyongwa hapo hapo. They will never let you live. So that they can prove their allegiance to the pastor and allegiance to the God Jehovah they call their God. Lakini kanisa la leo halina hiyo. Hakuna wa kunyongwa wala wa kusamea. Tukingenyongwa hapa hakuna mtu angefika hapa. Maana tungenyongwa wengi, asubuhi tulikuwa watatu tu. Kwa hivyo hao wengine wote wangekuwa wamenyongwa na wakanisa. Haleluya. Hebu kuanzia sasa kila mtu aanze kupigania kuonyesha upendo wake kwa Mungu anayempenda. Haleluya. Let's read somewhere. Nataka nimalize exactly saa 6:30, hata kama nimeanza late, exactly saa 6:30 I will just finish. Let's read about kitabu cha Mathayo 19:29. Yule aliyeacha shamba lake, yule aliyeacha ndugu yake, ameacha watoto akahubiri, ameacha mume aende kanisani, ameacha kitu fulani kwa ajili ya ufalme, kwa ajili ya Kristo Yesu, atapokea 100% ya hicho kitu alikuwa anatafuta. So the source of your recipients is not your hard work, it is your obedience. Mwambie mwenzako tii uone wema wa Mungu. Tuna bidii lakini hatukuli. And that's why mhubiri katika kitabu katika, I think 12 anasema kwamba maana utajiri si kwa wenye bidii wala ushindi si kwa wenye mbio, bali nafasi hutolewa kwa wote. The opportunity is given. So unaweza kuwa na bidii na upate, na mtu hana bidii anapata. Why? Because a giver is different. Yako bidii ni wewe, ya huyu bidii ni kutii Mungu. Praise the Lord. Mithali inasema kwamba maana mali ya waovu itakuwa urithi wa wenye haki. Mtu wa haki ni mtu anayemtii Mungu. Atakupa kipawa, mtu awe mgonjwa muombe akupe gari ambao kununua. Atakupa kipawa maana unamtii, akupe kipawa fulani, useme mbele ya watu, upewe kila kitu unataka. Amen. Nilikuwa nikisikia story ya Bishop Kitonga. Ana more than 900 acres. Alipewa na marais wa Kenya. Maana amekuwa advisor. Na ni mtu wa standard 7. Lakini kwa sababu alikuwa mwaminifu wa neno la Mungu na akalishika vizuri tangu wakati ule wote, Mungu akampa mashamba ambao nyinyi mna masomo, mna vitu vingi na hamna hata hapa leka. Na mengi yako Nairobi, Thika, hiyo matauni makubwa makubwa. Over 900 acres. Ukitii Mungu atakupa. Lakini tukitii akili zetu na bidii zetu, tukitii masomo yetu, tukitii ule ujuzi wetu, hii bidii yangu nitanunua mabasi, nitanunua roli 5. I tell you, hata utabebwa na moja ukizikwa, hautakuwa na kitu, because the giver is different. Amen. Mali tumepata kwa akili zetu haina nguvu ya kuidumisha. And that's why tukizaa, maana tumezaa na mwili, wanakufa. Lakini aliyeletwa na Mungu hata aingie kwa bahari ataokoka. Kitu kilicholetwa na Muumba kinalindwa na Muumba. Kitu kilicholetwa na mwanadamu kinalindwa na mwanadamu. Wapendwa, tugeuze tuanze kudoubt doubts zetu. Amen. Give God a trial in the year 2020. Amen. Mjaribu Mungu mwaka wa 2020 uone vile atafanya. Anza kwenda maushirika, anza kubaki revivals, anza kuja jioni kama kuna chochote kinatangazwa kanisani. Give yourself only to test him. Wakati nilipookoka nilikuwa navuta bangi nikiuza bangi mahali panaitwa Marihuini Nairobi. Na mtu mmoja akaniambia wewe huwezi wokovu. Nikamwambia kwa nini? Sema hii vitu unakunywa haviwezi kuruhusu wokovu. Hizo hizo bangi zikaniambia jaribu uone inakaangaje. Na unajua bangi ni nzuri ikikwambia kitu, lakini msikunywe nyinyi watoto. Ikikwambia kitu na kitii. So iliponiambia jaribu uone huo wokovu, maana sisi kwetu tulikuwa tunaambiwa ukiokoka unakuwa mwenda wazimu. Sasa ikaniambia hebu uone kama utakuwa mwenda wazimu. Na siogopi nikiwa mwenda wazimu nitaponaje? Lakini baki niambia hebu jaribu, jaribu uone kama utakuwa mwenda wazimu. So nilikuwa so poor kwamba nisinge afford a Bible. Nikaenda kwa takataka kule wanatupa makaratasi. Nikaokota kitabu cha Ufunuo. Watu walipewa zile zinapeanwa watu, ile ya Kiswahili, ile ya green, ya blue. Akararua. Alipokuwa akirarua, akararua Ufunuo wote from chapter 1 to chapter 22.
Nikaokota kakiwa kazima. Sasa nilikuwa nikienda industrial kutafuta kazi, nikikosa na keti chini ya miti, maana no lunch nothing. Ninasoma hicho kitabu in 2 days nikakimaliza. Nilipoanza kumaliza nikaanza kukiota ndoto. Na bado kumbuka nina bado nachapa ngwai yangu vizuri. Inaniambia soma tena, rudia tena, uone kama ni kweli. Sema amen. Na ile bidii ikanionyesha wokovu ni wa kweli. Amen. Hiyo bidii ya kusoma hilo neno, hiyo bidii ya kufuatilia fuatilia, nikajua ukweli ni wa uokovu ni wa kweli. And from there nilipoacha ngwai na nikaendelea, kwa sababu ile bidii sikurudi nyuma, niliendelea kutafuta zaidi na zaidi, nikajua wokovu is the only religion ambayo ilikuwa legitimate mbele za Mungu. Hakuna ingine. Ukiwa hujaokoka, hata kama una macheo gapi, wewe ni takataka ya motoni. Lakini ukiokoka, hata kama una kiatu, waenda mbinguni ndugu. Wokovu is the only way out. Amen. Nilienda dini nyingi, nilienda dini nyingi. Ngwai ikiniambia naenda Catholic, naenda najifanya nimebatizwa na kula meza ya Bwana. Father anatuambia kata kunyonga, akaninyongi, nimekula ngwai. Wewe ni ufunue mdomo vizuri na umeze. Si ati kakae hapa. Tuwe kwa meza ala, kwani iko nini ndani ya chakula? Kwani chochote kinaenda moto, hata kama ni jiwe meza hakikunyongi. Na sema haya pita. Afikiria mimi ati nimebatizwa na nani? Ngwai iko hapa, ngoja toke nje tuonane wewe baba. Si hauna maana. Tikiza mkono mwenzako mwambie kutii ni muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. It is too unfortunate unaitwa mtoto wa mfalme na unateseka kuliko mtumwa. It's too unfortunate. It's too unfortunate kwamba wewe ndio umebeba tochi na huoni. Fortunate. It's too unfortunate kwamba wewe ndio unatajirisha watu na wewe ni maskini. It's too unfortunate. The Bible says kwamba we are the cause of riches of all humanity. Ya kwamba hata wanyama wanatamani kufunuliwa kwetu siku tutakapotokezea kama wana wa Mungu na wao wapone. Did you know kwamba Mama Chege nikiwa nyumbani huwa ninaenda kusaga unga ile chenga chenga na mawele na nini na wawekea mandege waje wakule kwangu na maji nimeweka chini ya miti. Maana huko ni kukavu, bila hiyo watakufa. Na wanakuja wanasema ah, ile majini yake imekuja. Najua hamjui. Mwokovu akiokoka vizuri hata ndege wanapata nafuu. Kwangu nikiamka nikikuta mkate kwanza simba anakula slice ya kwanza. Uliza wale wanaishi kwangu. Bible inasema kwenye kitabu cha Mithali, maana mwenye haki huwajali hata wanyama wake. Sio maneno Bwana. Amen. Kabla sijakunywa chai, nikiona kamkate tu nampelekea simba, namwambia umefanya vizuri kunilinda usiku nilikuwa nimelala. Mzee anafanya wow. Yeah, nasikia raha sasa, anafanya mkia hivi, maana hajui kuongea na Kikamba, anaongea na mkia. Fanya mkia anasema thank you, God bless you, live long. Alafu anairarua tu, anasikia yes. Amen. Mtu akiokoka hata majirani watapona. Wapendwa, Mungu wetu akiinuka kijiji kizima kitaona Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana atukuzwe. Wapendwa, tugeukieni Mungu 2020. Weka bidii mpya, anza kuja mashirika, anza kuja kanisani mapema, anza kuomba. Si wenzako wamefunga na wamejificha nyuma, unararua sukuma. Ungepewa soft meat kama ile niliwaambia ile juzi. Niliwaambia kwangu kuna nyama gani? Fillet mpaka saa hizi zipo nyingi. Kilo sijui 8. Na kule zinatoka sijui, lakini ziko tu fillet. Kuna kuumia, njoo na itafunu hiyo kichoma ni kumeza tu. Unasema haleluya Yehova. Maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya 1:18, I mean 19, utakula mema ya nchi, the best of the land. God will provide. God is a provider. He will give you without struggling. Praise God. Brethren, tujipendekeze kwa Mungu this time. Jisukumie kwa Mungu hata kama hakutaki, hata kama malaika wengine hakutaki, wavunje mikono ukimkaribia. Uone kama anaweza kukubariki, because he's going to do something for you. 2020 is the year of achieving. 2020 is the year of maturity. Tunatoka kuwa watoto wa kiroho, tunaingia katika utu uzima. Yule wa kuolewa ataolewa kiroho this time. Yule wa kuoa ataoa kiroho this time. This is the time we are going to achieve what we have been yearning to get for all these years. Men, let us stop being pretenders. Tuache kumwenjoy Mungu na mdomo. Inaitwa lip service must cease. Inua mikono yako, simama. Inua mikono mwambie Bwana nisaidie. Simama, inua mikono yako mwambie Bwana nisaidie. 2020 is my year. Inua mikono yako. Karibu Mama Chege. Bwana abariki. Inua mikono mwambie Bwana nisaidie. Bwana nisaidie katika jina la Yesu Kristo.
Mungu wangu, tuko mbele zako Sema wewe ni Mungu mkuu, tusaidie kwa kila jambo, ni kwa sababu huwa uneni bila sababu, nasi tuko mbele zako tukisema ni asante Bwana, ni kwa sababu katikati yetu mtumishi wa Mungu amenena neno akikuwakilisha wewe, ni kwa sababu wewe ndio.